Hapa ni Kitonka Camping Site, inapatikana Tukuyu kama unavyoona, kama unavyotazama, mandhari mazuri. Unavyoona hapa hii sehemu unaweza ukaweka hapa kinywaji chako hapa, alafu baadaye ukaendelea kunywa mdogo mdogo, kama ni soda, kama ni waini yako. Umesha pumzika, umechagua unatumia samaki aina gani, kwa sababu shughuli za ufugaji zinafanyika hapa kwenye hili bwawa. Kuna samaki aina ya sato, kuna mbasa, kuna kambale. Kwa kama utatumia siku hiyo magege, magege pia yapo.
Nataka nichukue miguu.
I say sawa.
It has been a while since I came here. So I passed here. For my viewers who are familiar with this channel, and no doubt you know very well this place. So I passed here. I'm going to raise those little children, those little kids fishing there. So I'm going to see what are they catching. Have they caught fishes? Well, I don't know. Okay, let us go and see. Vizuri kabisa. Okay, guys, we call this one ndoano. Hii ni ndoano, hiki ni chambo. But it seems like these fishes inamulika na huko majini huko. Guys, I've tried my level best to catch fishes, but my effort has ended in vain. Na hapa bado samaki hawapatikani eti. Mmekamata wangapi? To see my friend along this place. I've got my friend who daily comes to this place. Good enough, I've met with this guy. Found him here. Kwa ndo kiti hiki. Lakini wakati wa mvua maji si yanapita hapa?
Yanapita yanatoka kule, yani kwa ajili ya kupunguza maji ya.
Yanatoka kule. Kwa hapo unakaa una relax bwana Jaso, unatulia.
Ukiwa na kinywaji kama soda unakunywa unapumzika.
Sasa hapo ulikosea. Hapa itakiwa ulikuwa unapika na ugali kabisa huku.
Hapa. Sawa.
Azolla. Food for animals, even fishes. Hiki ni chakula samaki, kuku, nguruwe, ng'ombe,
Samaki, kuku, nguruwe, ng'ombe, mbuzi, sungura.
wote hao wanakula, hata bata.
Hata bata. Unaweza kayaleta ndio yanasambaa. Hata kujio unaweza kayaleta, yasipokuwepo utayaleta. Lakini hata usipoyaleta unayaona nyingi.
Tani bwana Jaswa.
Haya.
Haya ndio yanashuka inakuwa azolla.
Ndio inakuwa azola. Zote hizi ni azola, unavyoziona hizi.
Zote ni azolla.
Azola.
Okay.
Yaani maji yakija tu hapa unashangaa. Unaiona? Ina maana ukichimba tu bwawa hapa.
Hiyo azolla. Kwa kuchimba bwawa
Yaani inajiachia yenyewe. Yaani imo, yaani asili ya azola udongo huu.
inajileta yenyewe.
Ni asili yake.
He has told me that he can raise azolla. This one, the camera. This one is azolla. This one. This one.
Vegetable. This is yam, the kind of food which is very delicious. Carrots are palatable and very delicious food, as I told you, but they are still young and not ripe. This guy is having this kind of transport. He normally uses this bike to carry his luggages like this one. This is a bag full of animal feed, just glasses for feeding animals. And he has got this bike, just an old model of bicycle, an old model. He's using this one, old model bicycle, but it helps him. When was your last time to use this kind of bicycle? Hivi inaitwaje baiskeli?
Laja.
Larger. This is larger. That for those who were born in the 80s and we were very young in the 90s, we used these bicycles called larger. There were larger, Swara, and so many. Plant. He molded this plant as chair, so it was a kind of chair, but now there is no signs of chair. You cannot sit here, but the kids are carrying azolla, fish food and animal feed. Mmetoa wapi mnasema? Kule hivi.
Pale kwenye ngalawa pale, sawa? Mweke dumu pale pale kwenye nyasi pale.
Kwa hiyo mpeleke mweke kule. Wekeni hapo.
Hizi weka huko. Hizi peleka. Utazikuta zingine ziko pembeni pale.
Ingizeni vizuri jikoni huko. Mkaweke pale. A traditional African stove.
Nimeipotezea.
For us who are living in rural areas, in villages, it is a must to have such kind of stove.
Nikaitafuta.
But that you can see, my sister is there having a so-called ugali in Swahili.
Time to eat.
That is
You guys.
a staple food in East Africa. If you are a native of East Africa, no doubt you know very well about it. And this one, catfish, kambare.
Kambale. Kambale. Yeah.
Wasabato, I think you don't use kambare.
They don't.
SDA is.
Wenyewe wananunua bei, yaani kwa hela ya Tanzania si ni elfu
Nimeshairekodi. Warmly welcome at Kitonka Fish Farm and Camping Site. Kwa gharama kidogo sana. For those in Europe, Asia, America, just
Kuna ufugaji. Tunafuga samaki aina ya sato, aina magege, kambale. Kwa watalii wanakuja kupumzika eneo hili na wengine wanapenda kuogelea, na baada ya kuogelea hii sehemu ndo ambayo wanapumzika hapa. Kwa hiyo unaweza ukakaa zako hapa ukapiga picha, na sio hii tu, yapo maeneo mengi mabanda kuweza kupumzika ambayo yamejengwa kisasa kabisa, kitalii zaidi. Kwa hiyo unapumzika hapa, unakula samaki, una refresh. Ukichoka bwana huko mjini, basi unakuja kutulia maeneo kama haya. Tukuyu unashuka KK, unaambia boda nipeleke Kitope Bwawani, na kuleta huku moja kwa moja Kitoka camping site. Wewe hakikisha unakuja kutulia.